Yes, karibu sana kwenye Arusha Now. Nikwambie tu kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Hakikisha pia una like na kucomment video zetu kila siku ambapo zina drop, si ndio? Tunakupa mambo matamu matamu ambapo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Leo bwana, tugusie klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo amezungumza afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally. Ametoa update kuhusiana na klabu hiyo, kuhusiana na michezo inayofuata, lakini pia ametoa kauli fulani hivi ambazo zina utata, ambazo zinagusa pia mioyo ya mashabiki wa klabu ya upande wa pili, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kabla sijagusia hizo kauli ambazo amezitoa, kubwa zaidi ni kuhusiana na ratiba ambayo imewekwa hadharani na afisa habari huyo kuhusu kwamba Simba itacheza mchezo wao na TRA Februari 28. Huu ni mchezo wa kombe la TFF, yani ile kombe la shirikisho, Azam Sports Federation Cup, kabla ya mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy Machi 2 pale Benjamin Mkapa. Mchezo wao dhidi ya TRA utapigwa pale katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbande Mbagala, jijini Dar es Salaam. Na hii ni kama upande wa pili tu walishawahi kufanya. Kama unakumbuka, kabla ya Yanga kuweza kucheza mchezo wao na klabu ya soka ya CR Belouizdad, hapo katikati ilibidi wacheze kwanza mchezo wao wa kombe la shirikisho, alafu ndo wakaenda kucheza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Simba na wenyewe wameamua wacheze mchezo wao wa kombe la shirikisho, alafu baada ya hapo ndo wakacheze katika mchezo huo ambao wanataraji kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania Bara ama Azam Sports Federation Cup. Tugusie kidogo kauli ambazo zenye utata ambazo amezigusia Ahmed Ally. Nikimnukuu kauli mojawapo anasema, sisi sio waoga wa mechi za kimataifa. Sisi hatuogopi kwa sababu sio wadhaifu. Maana mtu muoga siku zote ni dhaifu. Sisi ndio tunaogopwa Afrika nzima kwenye mashindano ya CAF Champions League, ila kwa upande wa tahadhari tumechukua tahadhari kubwa kuliko mechi zote tulizocheza. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameitoa akisema kwamba Simba sio waoga. Lakini moja kati ya kauli nyingine ambayo imegusa watu wengi ni kauli ambayo inahusiana na mafanikio ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwamba Yanga bwana, wakati wanajisifia nini, wanajipongeza kwa kile ambacho wamekifanya, timu hiyo kutinga robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Ahmed Ally nikimnukuu anasema kufuzu kwa Yanga katika hatua ya robo finali wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba ambaye ni Mohamed Dewji, na wa pili ni Simba Sports Club. Wakati Mo anakuja kuwekeza Simba, alisema vision yake ni kushinda ubingwa wa Afrika, na baada ya hapo tukaanza mchakato wa kutawala soka la Afrika. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza dira ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Vilikuwa haviwezi kushindana Afrika na kusumbua. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wameamka na wenyewe kutaka kuanza kufanya vizuri kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji. Tungeendelea kulala basi hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira. Malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, ndio maana nasema robo finali yao ya kwanza wa kushukuriwa ni Mohamed Dewji, ndio aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi. Huu ndio ukweli ambao utadumu milele. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo imegusa mioyo ya watu wengi kwamba Yanga kile walichokifanya katika Pacome Day, timu yao kufanikiwa kufuzu katika robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi wa kushukuriwa ni Mo Dewji na klabu ya soka ya Simba. Bwana we. Endelea kuwa karibu nasi Arusha Now, tutaendelea kukupa updates kibao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nyanja tofauti tofauti.